Chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimeukosoa uamuzi wa serikali kuweka sekondari msingi yaani junior secondary kwenye himaya ya shule za msingi badala ya shule za sekondari, hali inayodaiwa na chama hicho kuwa iliwanyima wanafunzi hao fursa ya kusoma. Anavyoripoti Shadrack Miti, KUPPET wamemwandikia barua Rais William Ruto na waziri wa elimu wakitaka junior secondary ihamishiwe shule za sekondari na kuitaka serikali iajiri angalau walimu 85,000 kufikia mwezi Januari.
Kwenye taarifa iliyojawa kauli nzito za kuikashifu serikali kuhusu sekondari msingi, yaani junior secondary, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimesema hapana lolote la maana lililofanyika kwenye muda huo.
It is safe to say that no effective learning is taking place in the institutions. So far, the government has posted only one JSS teacher per school or per stream. This one teacher, who is trained in only two subjects, is forced to teach all the 14 subjects in the JSS curriculum.
Alafu mwalimu ambaye anafunza JSS alipokuwa huko university alifunzwa somo viwili. Mwingine amefunzwa Kiingereza na literature, mwingine amefunzwa Kiswahili labda na jiografia. Alafu nachukua mwalimu kama huyo, alafu namwambia afunze sayansi.
KUPPET kimetaja uhaba wa walimu, ukosefu wa vifaa vya mafunzo na rasilimali muhimu kwa vikwazo dhidi ya JSS na kuitaka serikali kuajiri angalau walimu 85,000 mara moja.
The learners are losing out on vital practical knowledge across the spectrum and most disastrously in the sciences, for which primary schools are grossly deficient of infrastructure.
Ila huenda kauli zilizoibuliwa na KUPPET zikazua majibizano na KNUT, hasa kutokana na msukumo wa kuitaka JSS irejeshwe kwenye shule za sekondari.
In the year 2025, there will be no Form 1, for instance. This already is an infrastructure that is available for even just the grade 8 to move in and occupy and start learning.
Watoto wetu ambao pia wako kwa shule ya msingi na wanaitwa grade 7, 8, 9, tungeomba wapeleke kwa shule ya upili kwa sababu tuko na walimu wa kutosha katika shule za upili. Tuko na maabara, tuko na maktaba. So tungeomba ya kwamba kabla mambo haijaharibika ama kabla meli izame, tungeomba ya kwamba au wanafunzi wapelekwe katika shule za upili.
Chama cha KUPPET kinasema tayari kimemwandikia Rais William Ruto na Waziri wa Elimu barua kwa kusudi la kuwafahamisha kuhusu haja ya kuandaa kwa kongamano la taifa kuhusu elimu nchini. Shadrack Miti, KTN News.
Kutokana na kuporomoka kwa bei ya maziwa katika kanda ya kaskazini na kusini mwa bonde la Ufa, serikali imeingilia